Niaba ya Rigathi Gachagua, kwa niaba ya Rigathi Gachagua, saa hii ako Ulaya na amelala, na sasa tukiwa tumefika hapa, hata tutasema ujumbe yake. Siku ile tulikuwa tumefinywa sana kama jamii ya watu wa Mount Kenya. Siku ile tulikuwa tunafinywa na huyu mtu anaitwa William Ruto, na nimefurahi sana kio umesema ati Kalonzo Musyoka asifanye kazi na William Ruto. Mtuulize sisi, mtuulize, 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 mtuulize sisi. Mtuulize sisi tunajua. Siku ile tulipatia Rigathi Gachagua alikuwa mtu mzuri, kiongozi mzuri, aliturudishia akiwa kwa hospitali. Hata nyinyi mkipatia Kalonzo Musyoka anaweza rudishwa akiwa mahali ingine. Na mnajua kwa sasa hii maneno inaweza haribika, amesema watu wapigwe risasi ya mguu. Mnaweza mpatia akiwa mzima mrudishie kama apigwe risasi ya miguu. Na hata huyu William Ruto ni mtu mkorofi sana. Anasema ati mtu akipigwa risasi ya mguu hawezi kufa, watoto wapigwe risasi ya mguu. Mimi nilikuwa nauliza Mheshimiwa Sifuna, kama risasi ya mguu haiwezi ua, si yako na watoto, si apige yake moja ndio tuone kabisa watoto hawezi kufa. Si namna hiyo? Juzi tena nimesikia ati amesema sasa mtu akipigwa risasi akikufa tunalipa yeye. Ati wewe leta mtoto yako tupige risasi akikufa tulipe yeye. Wewe William Ruto, si hata wewe uko na watoto? Si upige risasi moja na sisi tutachanga na tutakupatia pesa na tutakupigia makofi. Si namna hiyo? Kama mtu anatakikana mtoto wake auliwe ndio ulipwe, si upige yako risasi moja. Ukishapiga risasi na sisi tutachanga. Empowerment, Sifuna utatoa kitu, Captain atatoa kitu, sisi tutatoa kitu na tutalipa yeye kama mtoto anatoshana na pesa. Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Jambo la mwisho. Yeah, one time. Hiyo biashara inaenda mzuri sana. Iko watu kidogo pale wanakasirika, lakini wanisamee tu, maneno iko namna hiyo na dunia iko namna hiyo na hivyo ndio inaendaga na itakuwa hivyo mpaka kila siku. Kwa sababu hiyo mtu amefinya sisi sana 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 sana.